Leo insha Allahu taala tunaondoka katika suratu Abasa. Suratu Abasa imepewa jina hili Abasa kwa sababu ya tukio ambalo limeelezwa humu ndani, nalo pia linahitaji umakini wa hali ya juu. Na mara nyingi huwa sura inapewa jina kwa tukio ambalo limechukua nafasi nzito katika ile sura ambayo zungumza. Kuna matukio mengi, kuna aya nyingi, lakini ile tukio zito litakalozungumzwa katika sura ile ndio mara nyingi sura huwa inapewa jina lile. Kwa hivyo hii ikaitwa suratu Abasa, yani sura ya kukunja kipaji. Abasa ni hivi mtu kukunja kipaji hivi, yani kwa kukasirika juu ya jambo hivi, kama kachukia hivi, kufinya kipaji. Wa hiya makia, na hii ni sura ambayo imeteremka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama Maka kwenda Madina. Hizi ni falsafa za Qur'an. Kila wakati tunazinduana tunapopita katika sura au maelezo ya Qur'an. Tukipita tukisema sura hii ni makia kielimu, yatakiwa ieleweke sura hiyo imeteremka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhama Makka kwenda Madina. Na ikisemwa wahia madania, sura hii ni ya Madina, basi maana yake imeteremka baada ya hijra. Haijalishi wakati mwingine Mtume ashahama Makka, ashakwenda Madina tayari, ashafanya hijra, lakini akatoka Madina kwenda Makka labda kwa safari fulani, ikashuka sura kule, sura hiyo inaitwa Madania, hata kama imeteremka Makka, lakini madhali ni kipindi ambacho Mtume kashahama Makka kwenda Madina, kashafanya hijra, tayari inaitwa Madania hiyo, yani ni sura ambayo imeteremka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Makka kwenda Madina, amekusha kufanya hijra. Kwa hivyo hii imeteremka kwanza kabla Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Makka na Madina. Anasema al-Imamu Sa'di rahimahullahu ta'ala, sababu nuzuli hadhihi al-ayati, sababu ya kuteremka aya hizi tutakazozisoma leo, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 10. Sababu nuzuli hadhihi al-ayati al-karimati, sababu ya kuteremka aya hizi za mwanzo za sura hii Abasa, annahu, ni kwamba jaa rajulun minal mu'minina, alikuja mtu mmoja katika waumini, mtu katika watu ambao wamekwisha kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekwisha kumwamini Allah jalla jalaluhu. A'ma, lakini huyu bwana alikuwa ni kipofu, alikuwa haoni. Na ziriwaya zinataja kwamba huyu alikuwa ni Abdullah ibn Ummi Maktum. Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa ni moja katika masahaba wa Mtume wa karibu sana, alikuwa ni kipofu na alikuwa ni katika waadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayeadhini adhana ya pili alfajiri. Mtume alikuwa na waadhini wawili, mmoja ni Bilal, mmoja ni huyu Abdullah ibn Ummi Maktum. Huyu bwana alikuwa ni kipofu huyu, kwa ushahidi wa Qur'ani hapa na sira historia. Na kipofu huyu kwa taarifa yetu kafa vitani, hilo tulijue vizuri. Ukiambiwa maswahaba hawafananishwi na yoyote, ujue kwamba panazungumzwa watu wakubwa. Huyu kipofu huyu kafa vitani katika vita vya Qadisiyah kwa kukanyagwa na tembo. Tembo hivi anamkanyaga hivi, alikuwa amekamata bendera hivi, maskini kipofu haoni, ndani ya uwanja wa vita anakamata bendera. Bas hatutaki kwenda huko. Anasema annahu jaa rajulun minal mu'minin, alikuja bwana mmoja katika waumini, a'ma, ambaye alikuwa ni kipofu lakini tayari amekwisha kuamini. Yasalu nabiyya, anakuja anamuomba Mtume sallama kwa kumuuliza baadhi ya maswali ya kidini yanayofungamana na dini ya Uislamu. Wayataallamu minhu, na anataka kujifunza mambo ya ibada na dini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana huyu kipofu. Basi alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wajaahu rajulun, lakini pia vile vile alikuja mtu mwingine, huyo ni wa pili sasa, min al-aghniyai, katika watu matajiri matajiri. Amekuja pale.
Yuko mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na baadhi ya wenye kufasiri Qur'ani wanasema alikuwa si mmoja, ilikuwa ni timu ya watu matajiri wenye nafasi zao katika ardhi ya Maka, Makureishi pale. Na desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakana harisan, Mtume alikuwa na pupa, alikuwa na bidii kubwa, ala hidayati lkhalqi, juu ya kuwaongoza viumbe, yaani viumbe waongoke, watoke katika maovu, watoke katika shakawa, watoke katika tabu. Anasema katika Sura Tauba, laqad jaakum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume anayetokana na nafsi zenu, yaani ni binadamu kama nyinyi, si malaika huyu, ni mtu kama nyinyi, anaumwa kama mnavyoumwa ninyi, anashikwa na matamanio ya kiwiliwili, ana hamu na mwana wake kama mlivyokuwa na hamu nyinyi. Ni mtu, ni mtu, wala sijakatwambia mtu sisi basharun la kalbashar. Mtume Muhammad alikuwa ni mtu, lakini si kama mtu, mtu kama watu, mtu kama watu. Allah tu amempa cheo cha utume, lakini ni mtu. Laqad jaakum rasulun, amekujieni mtume, min anfusikum, kutokana na nafsi zenu. Mtume huyo sifa yake azizun alaihi ma anittum, yanampa tabu sana, yanampa shida na kumkosesha usingizi yale mambo yanayokupeni nyie tabu. Akiona Waislamu anapata tabu, au wakati mwingine akiona watu hawaamini, anawapa mawaidha hawaamini. Mtume anayakini wananikatalia hawa, watakwenda motoni hawa. Basi lile jambo linamuumiza, linampa tabu, linamkosea usingizi, mpaka zikashuka aya zinamwambia Mtume usifanye hivyo. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, huenda wewe Mtume ukaiangamiza na kuiteketeza nafsi yako kwa sababu watu hawa hawaamini. Mtume alikuwa anaumia, anaumia. Azizun alayhi ma anitum, yanakuwa ni mazito juu yake yale mambo yanayokupeni nyie tabu. Harisun alaikum, angalia Qur'ani inavyosema, Mtume alikuwa na pupa juu yenu, kila kheri haraka haraka tuijue, kila kheri awafikishie watu wake, kila kheri watu waipate. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ukiambiwa jambo fulani hilo Mtume akufundisha uzushi, jua kwamba hilo jambo ni ovu, halina kheri. Mtume alikuwa harisun alaikum, ni mwenye pupa, bidii, kheri zote tuzijue tuzipate. Naam, hakadha. Sasa anasema wakana harisan ala hidayati lkhalqi, Mtume alikuwa ni mwenye pupa, ni mwenye bidii juu ya kuwaongoza viumbe. Famala wa asgha ila alghani, basi Mtume akamili na akaegemea, asgha akaegemea zaidi, ila alghani, kwa huyu tajiri, au tukichukulia kwa kauli ya baadhi ya wenye kufasiri, kwa wale matajiri, wale watukufu katika ardhi ile ya Makka, katika kabila la Makureshi. Mtume alikuwa wako mbele yake pale anawapiga dawa. Basi wakati ule anakuja ule kipofu hivi, ya Rasulullah, nimekuja nataka kujua. Basi Mtume moyo wake ulikuwa umemili huku upande wa huku, kwamba ninawataka hawa, na vile anazungumza nao, labda pengine watu wamekaa wanamsikiliza vizuri, anaona hapa hapa hivyo wanamsikia hapa hapa, niwapate niwasugue vizuri, kwa sababu desturi ilivyo katika jamii, ukiwapata wale watu watukufu watukufu, wale watu wenye nafasi, watu maarufu, ukiwapata hao tayari basi hao wengine wadogo wadogo chini ushawakumba, kwa sababu hawa wingi wanaangalia kule juu, fulani kafanya nini na wao twende, fulani yuko vipi na wao twende. Basi Mtume ilikuwa akili yake na moyo wake umekusha kumili kule, ana target na watu hawa. Basi alipokuja kuingia kati na kati, yule bwana kipofu, ya Rasulullah, na mimi nataka kujua dini kidogo, hili jambo lilimkera Mtume kama binadamu, kwa sababu moyo wake ulikuwa ushaegemea kule. Famala sallallahu alayhi wasallama, basi akamili Mtume Mwenyezi Mungu, wa asgha, na akaegemea zaidi, akaelekea ila alghanii, kwa hawa matajiri au kwa huyu tajiri. Wasadda anil a'ma alfaqiri, na akajizuia kutokana na huyu al-a'ma ambaye kwanza alikuwa ni kipofu, alfaqiri, halafu vile vile alikuwa ni fakiri. Basi Mtume sallama akajizuia kuelekea upande ule kwa wakati huo, kwamba hataki kuzungumza naye, aliona tabu kuwaacha hawa kuzungumza na huyu. Rajaa Lihidayati dhalika alghani, alifanya hivyo si kwa sababu nyingine yoyote, rajaa, kwa kutarajia, lihidayati dhalika alghani, kumuongoza kwamba atapata uongofu huyu tajiri. Na tunasema kama wanavyosema wenyewe kwamba anapiga hesabu, nikiwapata hawa watukufu wa Kikureishi hapa tayari hawa raia wa kawaida nishawapata. Hizo ndio hesabu zake zilikuwa, anakwenda mbali. Rajaa lihidayati dhalika alghani, kwa kutarajia kumuongoza na kumpa uongofu yule bwana ambaye alikuwa ni tajiri na nafasi yake. Wa tamaan fi tazkiyatihi, na kwa kutumai, mtume alikuwa anatamani fi tazkiyatihi, katika kumtakasa yule bwana atakasike kutokana na tabia chafu, kutokana na mambo maovu, atakasike sasa aje katika njia ya wema, aje katika ibada. Faatabahu Allahu bihadha alitabi allatifi, basi hapo ndipo Mwenyezi Mungu akamgomba, aataba, akamlaumu, bihadha alitabi allatif, kwa kukemea, lakini makemeo yaliyokuwa latif, makemeo laini kabisa, mpaka yule anayegombwa asihisi uzito katika nafsi yake kwamba hapa nimedhalilishwa, hapa nimekebehiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, alikuwa ana nafasi ya kipekee mbele ya Allah jalla jalaluhu, mpaka Allah anapomgomba kama hivi huwa hamgombi moja kwa moja hivi, akamwambia abasta wa tawallait an jaaka al-a'ma, wewe Muhammad, wewe umefanya hivi, abasta, ulikunja kipaji chako cha uso wewe, watawallaita, na ukageuka ukampa mgongo kwamba hutaki kumsikiliza, hutaki kumwangalia. Anjaaka al-a'ma, alipokujia kipofu. Hakumwambia hivyo, alikuwa akizungumza naye kwa lugha ya kugomba, lakini mtu wa kawaida asiyefahamu wala hawezi kujua kwamba anazungumzwa mtume hapa. Abasa, kama anazungumzwa mtu wa tatu hivi, kuna mtu huko. Abasa, amekunja paji lake la uso kwa njia ya kuonyesha amekasirika, amechukia. Abasa, alikunja paji lake la uso, ai wajhahu, yani amekunja uso wake. Watawalla fi badanihi, na akageuka kwa kupitia mwili wake. Atawalli maanake ni kugeuka, kumpa mtu mgongo hivi, kwamba alikuwa amemwelekea hivi, sasa tawalla, anampa mgongo hivi. Na hii ni ishara ya kuonyesha kwamba kachukia, hataki kuzungumza naye kwa wakati huu. Kwa hivyo akakunja kipaji chake cha uso kisha akampa mgongo hivi. Anasema Allah jalla jalalu, abasa, nani hajatajwa, lakini sheria maelekezo yanaonyesha wazi kwamba hapa anaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikikunja kipaji chake cha uso, watawalla, na akampa mgongo kwa mwili wake, akageuka hivi, liajli majii al-a'ma lahu, kwa ajili ya kuja kipofu kwake yeye. Ndo pale iliposemwa an jaahu al-a'ma, pale alipomjia yeye kipofu. Abasa, alikunja paji lake la uso kwa kukasirika na kuchukia. Watawalla, na akageuka kwa kutoa mgongo, hakutaka kumpa uso hivi kuzungumza naye. An jaahu, pale alipomjia yeye al-a'ma, yule kipofu. Ndio maana Sheikh anasema liajli majii al-a'ma lahu, kwa ajili ya kuja yule kipofu kwake yeye. Mtume akachukia kidogo. Thumma dhakara alfaidata fi aliqbali alayhi, kisha Mwenyezi Mungu akatutajia sisi faida ya kumkabili. Laiti mtume angelimkabili yule bwana kipofu akamsikiliza, ehe, umekuja unasemaje? Ndo kampa mgongo akumsikiliza. Lakini lau kama angelimsikiliza, unasemaje? Nikusikilize, unataka nini? Mwenyezi Mungu anataja faida, anasema thumma dhakara alfaidata fil iqbali alayhi, kisha akataja faida Mwenyezi Mungu za kumwelekea yule, kumsikiliza anasema nini. Akasema faqala wama yudrika, na kitu gani kitakujulisha wewe Muhammad. Hili neno ma yudrika hili katika lugha ya Kiarabu linatumika sana pahala pazito pa kumweka sawa msikilizaji anayesikiliza mazungumzo.
Mwarabu ukiwa unataka kumwambia jambo na kabla ya kumwambia hilo jambo ukamwambia kwa lugha hii, wama adraka ma kadha, ma adraka kadha wa kadha, nini kitakujulisha wewe kuhusu jambo fulani? Hili swali ma adraka hili ni swali ambalo akilisikia Mwarabu, kwa sababu anajua baadaye kinazungumzwa kitu kizito hapo mbele, kitu chenye faida kubwa, kitu chenye maana kubwa. Kwa hivyo anakaa tayari. Ndio maana unakuta sana katika Qur'ani, wama adraka ma kadha, wama hii ma adraka hii ilikuwa inawastua katika vichwa vyao, wataka kusikiliza. Ndio maana Allah anaitumia na hapa vile vile, anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wama yudrika, kitu gani kitakujulisha wewe Muhammad, la'allahu yazakka, huenda huyu akatakasika. Huyu ambaye wewe unamdharau huyu, ukamkunjia kipaji cha uso, ukampa mgongo, la'allahu, huenda huyu yazakka, akatakasika. Anasema Sheikh rahimahullah, wama yudrika la'allahu ay al-a'ma, yani hapa anayekusudiwa ni huyo kipofu. La'allahu yazakka ay yatatahhar anil akhlaqi ar-radhila, huenda huyu ndiye atakayetakasika akasafika, anil akhlaqi ar-radhila, kutokana na tabia mbovu mbovu, tabia chafu chafu. Kwa sababu kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumwa Jazira, maeneo yale palikuwa na matabia machafu, palikuwa na matabia mabovu, palikuwa na tabia watu wakirithi wake za baba yao, baba zao, yani walikuwa wanalala nao. Ndio maana Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika baadhi ya aya anasema, tumekuleteeni mtume wayuallimuhumul kitaba wal hikmata wayuzakkihim, awafundishe kitabu cha Qur'an, awafundishe hikma, yani sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayuzakkihim, na awatakase kutokana na hizi tabia chafu walizokuwa nazo. Ilikuwa mtu anaweza kukaa na wake 20, wake 30 alafu zamu anazipanga anavyotaka yeye, kwamba kwa mke huyu kalala siku 20, kwa yule kalala siku 3, yule kaenda kulala siku 40, wala hakuna yote anamuuliza lolote. Yani ilikuwa mtu anaweza akamwacha mwanamke kabla ya kumaliza eda, anamrudia, anamwacha, anamrudia, hamna ule ukomo kwamba mwisho talaka 3, hamna hiyo, anafanya atakavyo. Yani ilikuwa watu wana tabia chafu za ajabu ajabu. Ndio Allah anamwambia hapa, na hapa ndio mwanzo wa Uislamu unakuja Makka. Anamwambia Mtume sallam, wama yudrika la'allahu, kitu gani kinakujulisha wewe Muhammad, huenda huyu ai al-a'ma, huyu kipofu huyu, yazakka, huenda huyu akatakasika zaidi kuliko hawa. Ay yatatahara anil akhlaqi arradhila, huenda huyu akasafika kutokana na tabia zilizokuwa chafu. Wayatasif, na akasifika baadaye akapambika, bil akhlaqi aljamila, kwa tabia zilizokuwa nzuri nzuri. Au yadhakkaru, au kama si hivyo, au yadhakkaru, au akakumbuka, yani akawaidhika, akapata mawaidha, akapata ukumbusho, akakumbuka vizuri, akazingatia vizuri. Huenda huyo unamshughulikia wewe ukampiga dawa huyo wewe, huenda akaingia huku akatoka huku. Huwezi kujua Muhammad, kwa nini wamdharau huyu? Ndo makusudio. Kwa nini wamdharau huyu? Huenda huyu ndo akayatia akilini vizuri kuliko hawa. Nini kitakachokujulisha ye Muhammad? Au yadhakkar, au huyu akakumbuka, fatanfa'ahu dhikra, ukamnufaisha ule ukumbusho wako. Maana wengine wanaambiwa alafu hawanufaiki, yanaingia huku yanatokea huku. Huenda huyu akanufaika, fatanfa'ahu, ukamnufaisha yeye, adhikra, ule ukumbusho, ai yaani yatadhakkaru ma yanfa'uhu, akawa anayakumbuka yale yatakayomnufaisha yeye. Ushamfundisha, ushamwambia Mwenyezi Mungu ataka hivi, Mwenyezi Mungu ataka hivi, yatadhakkar, akawa anakumbuka ma yanfa'uhu, yale yanayomnufaisha. Fayantafi'u bidhalika dhikra, basi akanufaika kwa kupitia ukumbusho huo utakaompa wewe. Wa hadhihi faidatun kabira, na hii ni faida kubwa sana. Hiya almaqsudatu min bi'thati rusul, haya ndiyo makusudio ya kutumwa mitume, haya ndiyo makusudio ya hizi kelele tunazozipiga hivi sasa hapa, muda wa saa moja nzima, saa moja na nusu. Makusudio hasa ni haya, pazungumzwe mambo.
Pakisha kuzungumzwa mambo watu wayatie akilini, wakisha kuyatia akilini, fatamfaahu dhikra, ule ukumbusho ukawanufaishe. Si bosha si pambo, si kwamba hatuna mambo ya tuna mambo ya kufanya mengi, lakini watu wameacha mambo yao, wamekaa pahala wanasikiliza, na mwingine kaacha mambo yake, kaa pahala anazungumza. Anasema haya ndiyo makusudio ya kutumwa mitume. Mitume waje watumwe wazungumze mambo watu wanufaike, sio wazungumze mambo yaingie huku atoke huku. Sasa wewe kwa nini unamdharau huyu? Huenda huyu ukimwelekea ukazungumza naye, lile lengo la Mwenyezi Mungu kukutuma wewe mtume likatimia kwa huyu, kwa hawa lisitimie. Au yadhakaru, au akakumbuka, fatanfa'ahu dhikra, ukamnufaisha ule ukumbusho. Na haya ndiyo faida kubwa zaidi, ndiyo makusudio ya kutumwa mitume. Wa wa'dhi alwu'adhi, na haya ndiyo makusudio ya mawaidha ya wale wenye kutoa mawaidha. Kila mwenye kutoa mawaidha anakusudia hapa. Akikutikana mtu anatoa mawaidha alafu hana makusudio haya, kwamba yale anayozungumza yakabadilishe watu, labda yeye kwa mawaidha hayo ndo anapatia maslahi yake, anakuwa maarufu, anapata pesa, anapata wanawake, anapata kwa kupitia hayo mawaidha. Una upuuzi wake atamweka pembeni, hajifahamu. Hajifahamu. Mwenye kujifahamu, shaka anasema makusudio ya wa'dhil wu'adhi, yale mawaidha ya wale watu wenye kutoa mawaidha, yale mawaidha yao makusudio yao ni hapa, watu wanufaike. Watadhkiri almudhakirin, na ule kule kukumbusha kwa wale wenye kukumbusha, basi makusudio yao ni haya. Basi anasema fa iqbaluka ala man jaa binafsihi, basi kule kumuelekea, kumkabili yule ambaye jaa binafsihi, amekuja mwenyewe kwa nafsi yake, kaacha mambo yake, kaacha kila kitu chake, katenga muda, anakuja kukusikiliza wewe, anataka kitu kutoka kwako. Huyu ndo wa kumthamini kuliko wewe kufunga safari kuwaendea watu na kwenda kitablighi siku 40. Wapi? Wapi unakwenda? Ushawamaliza ulionao katika mji wako wewe? Kwani katika mji wako hamna watu wanaotaka kusikiliza? Ingawa haya tunayozungumza yana upeo mkubwa katika faida za watu kutoka kwenda mashamba kwenda wapi, lakini tunazungumza katika condition ambayo kuna mtu kaja anataka, kuna mtu kaja anataka. Huyo akasema mimi natoka kwanza, nataka siku 40. Huko wapi? Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Fa iqbaluka ala man jaa binafsihi, wewe ukimkabili ukamwelekea yule aliyekuja mwenyewe kwa nafsi yake, muftakiran lidhalika, akiwa ni mwenye kuhitajia hayo unayoyasema. Muftakiran lidhalik muqbilan, hali ya kuwa ni mwenye kukabili, amefungua moyo wake, yuko tayari anataka kukusikiliza, mpe faida anufaike nazo. Ukimuelekea huyo, huwa al-alyaqu, hilo ndilo jambo linalolaiki, linalo nasibu, yani ina nasibu, inapasa mtu afanye hivyo. Alwajib, tena ndiyo jambo la wajibu. Huyu aliyekuja tunamwanza huyu kwanza, au huko baadaye, kwa tuna watu wa karibu hapa wametuzunguka. Anasema amma tasaddika wa ta'arrudhika lilghani, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, yani amma tasaddika, ama kule kukabili kwako, kule kumkabili, wa ta'arrudhika, na kule kujipeleka wewe, kujipeleka lilghani, kwa wale matajiri, almustaghni, ambaye tayari ni mwenye kujikweza, alladhi, ambaye la yasalu, yeye haulizi kuhusu dini, yani anakusubiri wewe shekhe utoke umfate, sio yeye aje asome. Almustaghni la yasal, haji kuuliza yeye, wala yastafti, wala haji kutaka fatwa, liadami raghbatihi fil khairi, kwa kule kutokuwa na raghba ndio Allah tabaraka wa taala amwambia amma man istaghna, ama yule ambaye amejikweza. Istaghna, amejikweza kwamba yeye hahitaji, ukija haya hujaja haya, kuja mwenyewe. Amma man istaghna, ama yule ambaye amejikweza na kujitosheleza, haji kuuliza wala kufuatilia, kwa kutokuwa na raghba katika mambo ya kheri. Basi anamwambia mtume, Allah anamwambia mtume wake sallam, wewe kujipeleka kwa mtu huyo, Fa anta lahu tasadda, wewe kwake yeye mtu huyo, tasadda, unajipeleka mwenyewe. Wama alaika, na kwani kutakuwa na nini juu yako ewe Muhammad, utapata dhambi gani? Makili swali, ma alaika, utapata dhambi gani wewe Muhammad? Alla yazakka, ikiwa huyu hajatakasika, huyu ambaye wewe unamng'ang'ania, kwani ikiwa huyu hajabadilika akaacha uovu wake, wewe unapata dhambi gani? Wewe si ushamfikishia? Basi khalas, imekwisha, wewe huna dhambi tena. Ndio Allah anamwambia, kwa nini ukamwacha huyu aliyekuja mwenyewe anayetaka, ukawa unamshughulikia huyu mtu ambaye pengine unazungumza naye hivi anakuna ndevu hivi, yani jeuri manake, sio? Anazungumza naye afanya sharubu zake, mara katoa simu hivi anachati kidogo, huyu ndio mtu kashughulika yuko naye. Kuna watu wanahitajia, kawaacha. Basi anasema fa anta lahu tasadda, wewe Muhammadi, lahu, kwake yeye, tasadda, unajipeleka mwenyewe, unajisogeza, yani unakabili huko. Wama alaika, kwani kitu gani kitakufika juu yako? Kuna dhambi gani utakazozipata? Ma alaika, nini kitakuwa juu yako? Alla yazakka, ikiwa huyu hajatakasika, hajaacha uovu wake, haupati dhambi. Wa amma man jaaka yas'a, ama yule ambaye jaaka, amekujia wewe, yas'a, anafanya haraka, anafanya bidii, anakuja kwa pupa, wa huwa yakhsha, na hali ya kuwa yeye anamuogopa Allah tabaraka wa taala. Fa anta anhu talaha, wewe mtume wangu, anhu, kutokana na mtu huyu, talaha, unampuuza, unamwachilia mbali. Hizi aya hizi wanasema wanawavyuoni ni kemeo, anagombwa Mtume Muhammad. Na kuna faida kama anavyomaliza kusema shekhe hapa, anasema wewe Mtume Muhammad kumkabili, kumuelekea mtu ambaye amekushajivuna nafsi yake, haji kuuliza, haji kusoma, kwa sababu hamu yake, raghba yake ya kufuatilia mambo ya kheri ni ndogo. Maa tarkika man ahamma minhu, pamoja na wewe mtume wangu kumuacha yule ambaye ana hamu zaidi ya kupata manufaa kuliko huyu. Fa innahu la yanbaghi laka, kwa hakika haipasi kwako wewe mtume wangu kufanya hivyo. Fa innahu, kwa hakika, laisa alaika alla yazakka, si juu yako wewe, si juu yako wewe alla yazakka, kama huyu hajatakasika. Yani sisi hatupati dhambi eti kwa sababu kila tukisema zinaa haifai watu wanazini, ulevi haufai watu wanalewa. Hatupati dhambi sisi kwamba ndo tutumie nguvu tujipige na viambaza. Kwa nini hamwachi? Wewe ushafikisha, imekwisha. Si juu yako wewe kwamba wao hawajatakasika. Falau lam yatazak, lau kama hajatakasika kuacha madhambi yake, falasta bimuhasabin, hutokuwa wewe ni mwenye kuhesabiwa ala ma amilahu minasharri, juu ya yale aliyoyafanya katika mambo ya shari. Mwenyezi Mungu hatakuuliza wewe, wewe si mtume, nimekupa utume, mbona hao walikuwa wanalewa? Hutaulizwa hivyo. Utakachoulizwa, ulifikisha au kufikisha? Kama umefikisha, niachie mwenyewe hao. Kwa nini wakaendelea kulewa hali ya kuwa umewafikishia? Wewe hutohesabiwa kwa shari zake alizozifanya yeye. Fadalla, kwa hivyo imejuilisha hadha, jambo hili, ala alqaidati almashhura, juu ya kanuni maarufu. Hii ndiyo kanuni tunayofungia darsa yetu ambayo wanaovyuoni wanahitaja katika vitabu vyao. Aya hizi zinatufundisha kanuni annahu la yutraku amrun ma'lumun liamrin muham au liamrin mauhumun, haiwachwi jambo linalojulikana hasa, tunajua kwa uhakika hapa kuna hivi, eti tukaliacha jambo hilo kwa sababu ya jambo lenye kufikiriwa. Hatuachi jambo ambalo tuna uhakika nalo kwa jambo lenye kufikiriwa, wala maslahatun mutahaqqaqatun, wala hatuwezi kuacha maslahi ya uhakika. Haya hapa na uhakika hivi, limaslahatin mutawahima au mutawahama, kwa sababu ya maslahi unayoyafikiria. Yani kuna jambo la maslahi lipo mikononi mwako, ukaliacha hilo la uhakika kabisa, hata kama faida yake ni ndogo, eti kwa sababu unafikiria nitapata faida kubwa.
Muislamu hawi hivyo. Kanuni za kisheria zinamwambia usiache jambo ambalo unayakini nalo kwa jambo ambalo la kufikiriwa. Kitu ambacho unayakini nacho kishike. Huyu hapa unaye mke wako, unaishi naye, unamuona tabia zake nzuri na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini na mapungufu mawili matatu. Huyu unayakini naye yuko hivi, so umwache huyu kwa sababu unafikiria laiti kama nitamuoa yule fulani, huenda pengine nikizungumza naye nikamrekebisha akabadilika. Wewe unaacha kitu una uhakika nacho, ushakijaribu, unajua mazuri yake na mabaya yake, kwa sababu unamfikiria fulani kwa mavazi unayemuona. Wewe kipimo chako cha kisheria kibovu. Huachi kitu ambacho una uhakika nacho kipo mikononi kwa sababu ya kitu kinachofikiriwa. Hamna hiyo. Ndiyo maana hapa Mtume anaambiwa usimwache huyu. Huyu kaja mwenyewe anataka, uhakika ukimpa anapokea, anakwenda kutekeleza kwa sababu ya jambo analolifikiria, labda huyu atankubalia. Wapi? Sisi tunafahamiana vizuri hapo. Anasema wa annahu yanbaghi aliqbalu ala talib alilm, na inapasa aliqbalu kuwaelekea kwanza ala talib alilm, wanafunzi wenye kutafuta ilmu, yani ndio wa kwanza wanakuja kusoma, unawaanza hao. Almuftaqir ilayhi, yule mwanafunzi ambaye mwenye kuhitajia, almuftaqir ilayhi, mwenye kuhitajia ile elimu, anaanzwa huyo kwanza kuliko kwenda kutafutwa wanafunzi wapya. Yupo huyo anakuja anataka kusoma, mtu anampuuza, anamdharau, anakwenda kutafuta wanafunzi wapya, sijui anatafuta nini huko. Alharisu alayhi, yule mwanafunzi mwenye pupa ya kuipata elimu. Azyad min ghairihi, mwanafunzi ambaye mwenye kutaka ziada, mwenye kutafuta ziada kuliko mwanafunzi mwingine. Basi kwanza anaanzwa huyu kulikoni yule ambaye bado hakuja. Tunadhania yule tukimpata tutapata kheri, yule unadhania huyu hapa yupo tayari anaonesha juhudi, basi tunaanza kwanza na huyu. Hii ndiyo kanuni na faida ambayo tunaipata katika aya hizi. Anasema Allah jalla jalaluhu, abasa watawalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikunja kipaji cha uso hivi, ndio abasa, kwa kuonyesha kukasirika. Watawalla, na akampa mgongo. Anjaahu al-a'ma, pale alipomjia yeye kipofu. Alichukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipofu anakuja anataka kujua dini, akachukia. Ni binadamu. Allah anamwambia wama yudrika, nini kitakachokujulisha wewe mtume wangu? La'allahu yazakka, huenda huyu kipofu huyu ndiye atakayetakasika akayapokea mafundisho. Huyu kaja mwenyewe, yuko tayari, anataka, akaacha machafu akawa mwema. Au yadhakkar, au akakumbuka akawaidhika. Fatanfa'ahu dhikra, ukamnufaisha yeye ule ukumbusho, yale mawaidha yakamnufaisha, maisha yake yakabadilika. Amma man istaghna, amma yule ambaye amejikweza, fa anta lahu tasadda, wewe mtume wangu kwa mtu huyu ndo unajipeleka. Yani kana kwamba tutumie lugha ya Kiswahili, yani kana kwamba unajipendekeza kwa mtu huyu, ndo unamng'ang'ania huyo, tayari kishajikweza. Wama alaika, na kwani wewe kitakufika nini juu yako? Utapata dhambi gani wewe? Alla yazakka, lau kama huyu hatotakasika. Hakuna kitu kibaya kitakachokufika laiti kama huyu ataendelea na jeuri yake, kwa sababu tajiri, hutopata kitu wewe Muhammad, kwa sababu yeye ana maasi Mwenyezi Mungu. Wa amma man jaaka yas'a, ama yule ambaye amekujia wewe hali ya kuwa anafanya pupa, yas'a, anafanya bidii, anatafuta kheri manake, Wa huwa yakhsha, na hali ya kuwa yeye anamuogopa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Fa anta anhu talaha, hivi wewe mtume wangu kwa mtu kama huyu ndiyo unampuuza huyu? Hapana, haipasi kwako wewe Muhammad kufanya hivyo. Kwa hivyo hapa akarekebishwa Mtume sallam kufahamishwa kwamba yule anayekuja yuko tayari, muanze kwanza huyu, usiaache maslahi ya uhakika kwa sababu ya kutafuta maslahi unayoyadhania. Unaweza haya ya uhakika ukayaushayaacha ikawa umekosa ile faida, na yale unayoyadhania pia usiyapate, ikawa umekosa huku umekosa na huku. Bora upate haya ya uhakika hata kama ni madogo kulikoni yale ambayo unayadhania. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la a'lam. Almuhim hapa Allah tabaraka wa ta'ala katika aya hizi za mwanzo, sura Abasa aya 10 za mwanzo, alikuwa anatupa mafundisho hayo. Kwanza Tukiona watu wa karibu wanatuhitajia, basi tuwaanze hao kabla ya kwenda kuifikisha kheri kwa watu wa mbali. Wale ambao wako na sisi wanaihitajia na wanaonyesha kwamba tayari wako kupokea, basi kwanza tunawaanza hawa, kisha ndo tunakwenda huko. Na katika hilo kuna kanuni ya kisheria inayosema usiache jambo maalumu unalolijua uhakika liko hivi kwa sababu ya jambo unalolifikiria, au usiache maslahi ya uhakika yaliyopo mikononi mwako kwa sababu ya maslahi ambayo ya kufikiria, ya kudhania labda nitapata, labda hivi. La, shika na hichi ambacho uko nacho, huenda hichi kikazalisha kheri kubwa kuliko hicho ambacho unakifikiria. Na hapa ilikuwa ni katika swigha nzuri sana ya kumgomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia kana anazungumzwa mtu wa tatu, abasa, sio abasta. Na hivi ndiyo sigha ya mtu akitaka kumkosoa mtu, basi tutumie sigha hii. Yani katika mafunzo ya Qur'an usimdirect mtu hivi, wewe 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 wewe, basi tu tunafanya, lakini haitakiwi kufanya hivyo, kwa sababu ule unayemwambia kwamba wewe umefanya, wewe umefanya, binadamu yule anaingia kinyongo. Lakini ukisema kwamba kuna watu wana tabia fulani, kama yupo ashajijua, lakini anajipa moyo kwamba labda anaambua mwingine, tuko wengi, lakini ni yeye. Lakini hujamwambia direct, hukumvunja moyo. Sema kuna watu wana tabia fulani, tabia hii haifai, haifanywi hivi hivi hivi, basi kashapata mawaidha, kashakumbuka, lakini hukumvunja ule moyo wake. Haya ni katika mafundisho ya Kiqur'ani vile vile ambayo tunayapata katika aya hizi. Wallahu ta'ala a'la alam. Tutastopi hapa inshallah, tutakuja kuondokea katika aya zinazofuatia katika darsa inayokuja Jumatano. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ati nufusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.